Yes, niliona huo mjadala ulianza kuibuka mahali fulani.
Hapa tukimbie hapa.
Young Africans wanachopambania tu ni ile haki ya wale waliovunja kanuni ipatiwe.
Haki ya kikanuni.
Na wale waliovunja kanuni pia wapatiwe haki yao, sababu ukifanya vyema unapongezwa na ukifanya vibaya unaadhibiwa. So hata hao waliovunjisha hiyo kanuni waadhibiwe, ndio wanachokitaka Young Africans. Na kuendelea kwao kucheza kwenye ligi ni wajibu wao, ndio maana wapo kwenye ligi kuu. Huwezi ukasema kwamba kwa sababu nimeona watu wanazama kwenye bahari ama kwenye mito, basi mimi siingii kwenye maji hadi nijue kuogelea. Au kwa sababu uliwahi kusikia mtu akiendesha pikipiki alidondoka akaumia, akasema sitopanda pikipiki mpaka nijue kuendesha. Inabidi uwe jue hiyo pikipiki ndo kajulie huko kuendesha. So Young Africans anaendelea kutimiza wajibu wake, ndo maana analipa wachezaji mishahara, ndo maana yupo kwenye ligi kuu na anatimiza vigezo vyote vya tunaita nini, zile kanuni ama miongozo za timu zinazopaswa kushiriki ligi kuu. Lakini shida yao ni nini? Kile kipengele cha tarehe 8 mechi namba 184, hao watu waajibishwe perpendicularly kwa mujibu wa makosa yao na sio kujitoa kwenye ligi.
Mimi shida yangu ni nini? Msingi wa malalamiko ya Yanga ni kwamba hawana imani. Hata kwenye ile taarifa yao walisema kabisa hawana imani na mamlaka za soka za ndani.
Ndio.
Kwa hiyo hata ile kesi pia hawawezi kuirudisha hapa kwenye mamlaka za ndani, labda wa progress kwenda huko CAS tena kama itawezekana. Sasa kama hauna imani na mamlaka za ndani, unachezaje michuano ambayo iko chini ya hizo hizo mamlaka?
Kuna mtu Njema ananitumia ujumbe anasema kutokuwa na imani na hakimu hakukufanya usifike mahakamani.
Kisheria unatakiwa ufike mahakamani, uripoti mahakamani.
Lakini kwenye sheria kama hivyo, winga, una nafasi ya kupeleka maombi ya kubadilishiwa haki. Kama unaona kuna sehemu ambayo huyo hakimu atakuwa na interest kwa mpinzani wako, unaweza ukaomba.
Ukaiomba mahakama
Yani
Wakati huo kesi inaendelea.
ikakubadilishia.
of course inaweza kuwa wakati inaendelea, lakini kwa mimi ninavyojua, kama wewe unaona kabisa kwamba hakimu ambaye anasikiliza kesi yako ana maslahi mapana labda na mpinzani wako, unaweza ukaomba kwamba mahakama ikubadilishie.
Hauna imani naye.
Sasa sicho ambacho wao wanajaribu kukifanya hapa kwa kueleza kwamba hawana imani na mamlaka na pengine kwenda hata ngazi za juu kwamba hatuna imani na waliopo hapa na wajiondoshe au waondoshwe. Si ndio ambacho wanajaribu kukifanya? Huku wanaendelea kuhudhuria mahakamani, huku wamewasilisha maombi ya kubadilishiwa hakimu, sio?
Wako.
Sasa anachokisema Njema,
Ongelea maiki, ongelea maiki hapo.
kama Yanga wamekubali kuendelea na michezo huku wakiendelea kuwashtaki hao wenye mamlaka labda wawajibike, basi waikubali na ratiba ya Simba, nao si ni mchezo wa ligi.
Maana wana imani.
Kwako unaona hoja yake na mashiko?
Of course hoja yake raise hoja nzuri, lakini mi pia sikubaliani nayo kwa kitu kimoja. Nafikiri Yanga wanachokifanya ni kuendelea kucheza mechi zao huku wakiendelea na migogoro yao na bodi ya ligi. Kwa hiyo haiwalazimishi wao kukaa pembeni alafu ndio kufuatilia kesi zao. Wanaweza wakaendelea na mechi zao huku wakiendelea kushikana mashati na yes, wakiendelea kuisaka haki yao.
Wanaisaka haki yao.
Kwa hiyo nafikiri kuna sehemu hataki kujikwamisha, wanaona wanaweza wakamanage hivi vitu vyote mbili, wanacheza mechi zao na muda huo.
Na
Na ndio kama nikasema kuna makosa mengine. Mfano unaweza kusikia labda timu sijui haijafika kwenye conference, sijui zile, sijui watu hawajaenda wa kutosha.
kituo. Wanaadhibiwa.
Match meeting. Sio kwamba pale pale zitoke adhabu ndo mcheze mechi. Mnacheza kwanza mechi zenu, alafu wale walokosea watahukumiwa. Kwa wanachokifanya Yanga ni kucheza mechi zake huku akiendelea na kesi yake nao bodi ya ligi kwamba wang'atuke, sijui afanye vitu fulani.
Okay, iko hivyo.